Muona ametokezea, ile picha yake ikatokezea pale ndani ya Biblia. Yaani nilivyoweza kumuona hapa, nilikuwa naweza kumuona pale pale ndani ya Biblia. Mara kusanyiko kubwa la watumishi mbalimbali tukawa tumekaa mahali. Akaanza kuzungumza. Alipokuwa anazungumza, mdomo wake ulikuwa ufunguki, lakini sauti ilikuwa inatokea ndani ya Biblia. Ukawa unakuja upepo taratibu unafungua ile Biblia. Tukafunuliwa ni nguvu za Roho Mtakatifu kutuwezesha kuelewa neno. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza, sauti inatokea kwenye Biblia. Na neno lile alikuwa anazungumza na zile kurasa zinafunguka, zinafunguka. Baadaye akasema, mimi ni neno. Mtakutana na mimi katika neno. Wafundisheni watu wangu neno, wataniona katika neno. Majibu yao yako katika neno. Neno litawaponya. Nikaanza kuona Biblia kuwa live, kwamba ile Yohana 1:1 na kuendelea pale alipokuwa anasema naye neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Kwa hiyo ameniita mimi kumfunua katika neno lake. Ninaposema kumfunua Kristo kwa watu, kulifunua lile neno. Na watumishi sasa.